Wewe usimsemeshe mtu wa aina yoyote, na wala mtu akikusemesha usiitikie. Chukua pesa tu, panda gari njoo, au kama ni karibu njoo, nakuja na kufanyia dawa, unafanikiwa, matatizo ya nyumbani yote yanakata. Na tumefanya sana. Tumefanya sana, na hata ule wizi wa namwita mtu naambia, da bwana, mbona kama una matatizo wewe? Wewe hapo una hela hapo wewe na kiasi kadhaa. Ah, sasa hebu nigee hiyo hela kwanza.
Mm.
Nifanyie baraka alafu nakurudishia hela yako. Umeona? Yaani unachukua hela alafu unamrudishia. Ushawahi kuona hiyo?
Mm. Sijai kuona.
Na uwezi ukaelewa kwamba sasa unachukuaje hela na unamrudishiaje hela mtu. Yaani tunakuwa watu kama wawili ama watatu. Si ndio? Kwa hiyo mimi nakuwa labda na eneo hivi, kwenye eneo na landalanda, napiga ramani namuita. Bwana kijana, samahani, wewe ni mwenyeji maeneo haya? Hapana, mimi sio mwenyeji. Au kama aina akisema tu mimi ni mwenyeji, au akisema mimi sio mwenyeji, tunajua hapa ndo chance ya kutengeneza hela sasa.
Kwa mzuri ni upi ambaye sio mwenyeji ama mwenyeji?
Mwenyeji atakusumbua kidogo, labda utumie vumba. Mwenyeji atakusumbua kwa sababu mwenyeji si anajua mitaa, ila kama ni mgeni ni rahisi wewe kufanyaje, kupiga hela, kwa sababu
Na mitaa hiyo nyinyi mnaenda mnakuwa mna uzoefu nayo.
tunapajua.
Mm.
Nafika okay, sawa. Sasa mimi ni afisa polisi usalama, kwa hiyo kuna wizi ambao ulitokea hapa katikati. Kuna siku kuna kijana mmoja tulimuibiaga kwa staili hiyo, tulimwambiaga kwamba bwana, hapa kuna wizi ulitokea, kwa hiyo tunataka tufanye doria hapa. Sasa hii doria hii tunataka tukague, hebu toa kila kitu kilichoko kwa mfukoni mwako weka hapa. Umeona? Alafu anapita kijana wangu ambaye tuko wote kwenye dili moja. Akipita anambia, kijana samahani, njoo njoo naye, njoo njoo njoo, wote nyinyi ndo mnahitajika nyinyi vijana, vijana kwanza nyinyi wengi mnakuwa ndo weziwezi. Umeona? Hebu wewe hebu toa na wewe vitu vyako vyote weka hapo. Sasa yeye kwa sababu si anajua tuko katika cheni moja, kwa hiyo yeye anakuwa hababaiki, anatoa tu na anakuwa na hela. So kama hana hela, yaani anakuwa hata kama 100,000 au hata 50,000 au 10,000 anatoa na anaonyesha. Sasa kama wewe una pesa mfukoni mwako na wewe kitendo cha kutoa tu pale pale. Sasa hizi pesa inabidi mwende kituo cha polisi zikafanywe ukaguzi. Na kama ikishindikana hapo, ikionekana kwamba hizi ni pesa ambazo zimeibiwa kule tulipozitoa, inabidi wewe ufanyeje? Inabidi ukae kwanza lock up, alafu baada ya kukaa lock up, baada ya uchunguzi kukamilika, kuonekana kama huna hatia ndio utaachiwa. Sasa yeye akishaona vile masuala ya polisi tena kukaa lock up tena haiwezekani. Umeona, kwa anaingia na kiwewe, hamna shimba. Basi tunamwambia basi kama hutaki hivyo, toa kiasi cha pesa tukuachie uondoke. Umeona? Sasa kwa sababu yule mwenzangu naye yuko kwenye cheni yake atasema basi mimi haina shida, basi hizo hela mimi sizitaki, basi naziacha.
Mm.
Umeona? Kiziacha yule sasa akiondoka basi atamtia wenge, atasema mbona kaziacha, basi ngoja niziache na mimi niachiwe. Akisema aache na yeye tayari tushampigia hela, sisi tunaondoka zetu. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunatengeneza hela, tunaiba, tunafanya hivi, tunaendelea, tunafanya wizi, na tumefanya wizi sana Dar es Salaam. Tumefanya wizi sana wa staili mbalimbali. Yaani sio wizi wa kusema kwamba leo tunakaa na staili hii moja. Tukiona kwamba hii tunabadilika, tukiona kwamba hii itagundulika, tunabadilisha, tunaenda na nyingine.
Mnabadilika badilika.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Mm. Ndiyo mzee, kwanza habari za tangu jana.
Bwana, tunashukuru Mungu bwana, wazima kama hivi tumeamka salama.
Mm. Ndiyo.
Sijui wewe mwenzetu unaendeleaje?
Ah, Mungu anasaidia, Mungu ni mwema sana.
Ndio.
Tumeamka salama pia na tunaendelea vizuri kabisa.
Nashukuru bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaendelea tulipoishia. Utaratibu ule sasa wa wizi, na kama ambavyo umenihadithia kidogo kwamba mlifanya hizo taratibu kwa ule mama pale na kwa wale wadada. Kwa baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya hapo tukawa tunaendelea na programu yetu ile ile ya wizi wa kuwaibia watu ambao hawajiwezi.
Mm.
Maana ile tukaona kwamba ndo fursa ya kupata hela kiulaini.
Mm.
Kwa tukawa tunatumia wahanga ambao wana majanga kama vile yule mama, kwa tukawa tunatafuta watu wengine pia tunawafanyia wizi kama wa namna hiyo.
Mm. Mm.
Tukawa tunaendelea tunaendelea tunaendelea, lakini mimi nilivyoona kama bado sijaridhika na kitu ambacho nakipata, nikaona Kwa nini nisijiendeleze kwenye swala langu ili la wizi?
Mm.
Maana nikaona kwamba ndo kitu ambacho kinanipatia pesa kwa urahisi, sababu sikuzoea kufanya kazi kwa mtu, maana kazi nilifanya mara chache sana, nikaona kama hazinilipi.
Mm.
Kwa hiyo sasa sijui niseme tabia nilikuwa nayo ama vipi, ila tu kulingana na jinsi nilivyokuwa naona, nikaona ni heri nikajiendeleze.
Mm.
Nikasema sasa nitajiendeleza vipi? Nikaona bora niingie katika masuala ya uchawi sasa, nijiendeleze ili niibe kwa kutumia uchawi.
Mm. Yaani urahisishe wizi wako tena, si mabavu mabavu wala nini.
Yani sio ule wa kutumia akili nyingi sana. Wakati mwingine unaweza kutumia tu hata uchawi ukafanya kitendo hicho, umeona.
Mm.
Wakati yani uchawi pamoja na akili yangu ukichanganya unapata vitu vikubwa hapo
Na wewe kama ambavyo uliniambia ulikuwa master plan katika crew yako hiyo.
ya sana, kwa sababu nilikuwa mtu wa michoro mingi sana. Kwa hiyo kwenye swala la wizi, yani kwenye michoro ilikuwa unidanganyi kitu, na nilikuwa nikichora lazima kitokee na lazima tufanikiwe.
Mm.
Kwa nikaona hapa kuna haja ya kumtafuta mtaalamu kwanza.
Mm.
Kafunga safari sasa, nikarudi zangu Tanga sasa. Lakini Tanga ile nikaelekea maeneo ya kwa Msisi.
Kwa Msisi.
Yeah. Nilipofika sasa kule kwa maeneo ya kwa Msisi kule sasa,
Mm.
nikatafuta mtaalamu, nikasema hapa nataka mtaalamu ambaye ni gwiji, ambaye huyu hata akiniganga nagangika kweli kweli.
Mm.
Basi nikasema hapa sasa niwe makini. Kwa nikakaa nafanya survey, natafuta waganga pale kile kijiji. Waganga wako wengi, lakini nilikuwa natafuta yule ambaye anawazidi wote.
Mm.
Kwa nikapita huku na huku, nikaja nikaelekezwa sehemu moja, hiyo mganga yuko yeye amejitenga kidogo na kijiji.
Mm.
Yaani yeye ameamua kuchagua kukaa sehemu ya milima. Nikauliza uliza kwa nini ameamua kujitenga, akasema yule yani bwana, yani niseme ndo kama master wao hapa kijiji. Nikasema ehe, huyu ndo ninayemhitaji.
Mm.
Basi bila kuchelewa nikamfuata. Nikasema hapa kwa gharama yoyote mimi nahitaji nifanyeje, niwe na staili yangu ya uibaji ambao unategemea uchawi. Kwa nikamfuata nikamwambia bwana babu, alikuwa ni mbabu, nikamwambia babu samahani, mimi bwana nina shida.
Mm.
Akanambia shida yako imepona kijana. Nikamwambia bwana mimi siumwi wala sina shida ya kupandishwa cheo wala kufanyeje, ila tu shida yangu mimi ninachotaka, nataka unigange, maanake mimi kazi yangu ni wizi.
Mm. Mm.
Kwa nataka unichanje, yani unifanye vyovyote unavyoweza wewe, ili mradi mimi napokuwa naiba, aidha ninapokuwa nashtukiwa nipate mazingira mazuri ya kujificha ama nipate urahisi wa kuiba.
Mm.
Akaniambia hilo swala kwangu halina shida, yani linawezekana, hakuna kinachoshindikana hapa, swala dogo sana.
Swala dogo sana kwake. Mzee wa kwa Msisi huyo.
Kasema babu, mimi ndo shida yangu hiyo tu, yani naomba unisaidie hivyo.
Mm.
Akasema kama ukiweza masharti hakuna shida, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Mm.
Nikamwambia mimi masharti ya namna yoyote ile mimi nitafanya.
Mm.
Akasema sawa, ila tu tusije tukakimbiana katikati ya masharti, na utaposubutu kukimbia katikati ya masharti, maana yake hutakuwa na maisha, utakufa.
Yaani ukikubali kuingia kwenye program, maana yake haitakiwi kukatishwa, hazitakiwi sababu.
Ehe, haitakiwi kukatishwa. Yaani ni kama mwanajeshi, ukianza vita hautakiwi kurudi nyuma, maana yake
Kwa ni bora sasa ukubali kwamba mimi bwana, mimi sitaweza.
sitaweza ama bwana mimi nimeweza, yaani ijulikane moja, alafu tunaishia katikati.
Kuliko tuanze ukaja ukaleta mambo mengine.
Sababu kubwa ya yule mzee kusema vile, alisema kwamba sababu mimi sihitaji mtu aje anichunguze, wala sihitaji mtu ajue mimi nafanyeje.
Mm.
Kwa hiyo kama unahitaji kufanya kitu, tunakubaliana kabla hatujaanza kazi hapa hapa,
Mm. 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 Mm.
bwana, masharti nitakayokuambia yoyote yale ukubaliane nayo.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi masharti ya aina yoyote ile mimi niko tayari.
Mm.
Kweli nikawa namsikiliza sasa. Akasema basi kama tumekubaliana haina shida.
Mm. Mm.
Sasa jambo la kwanza ambalo natakiwa kufanya ili tufanikiwe, sasa hapo kuna dawa za aina mbili.
Mm. Mm.
Na hizi dawa ni lazima zote uzifanye ili ufanyeje, ili unani hilo swala lako ambalo unalihitaji lifanikiwe.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, mimi nakusikiliza wewe tu. Akanambia haina shida. Cha kwanza unachotakiwa kufanya hapa, kwanza lazima tukupike dawa.
Mm. Upikwe dawa.
Sasa nipikwe dawa.
Upikiwe dawa, upikwe dawa.
Sasa nikasema masuala ya kupikwa dawa mbona ni kitu cha kawaida sana, sababu kama zamani nilikuwa gadi mganga, kwa nini nishindwe?
Mm.
Nikamwambia hilo halina shida, swala la kupikwa dawa tu mimi niko tayari, kwa sababu najiamini nilishai kupikwa.
Mm. Mm. Swala dogo tu.
Sasa akanambia kingine, kwanza tunatakiwa tutoe mizimu ambayo ilikuwa umepandikiziwa, alafu tutumie mizimu ya kwenu, yani ya kwangu mimi sasa, asili ya kwetu, sio ya yule mzee ambaye marehemu aliniachia uganga wake.
Ah, sawa sawa, nakumbuka, ndio.
Kwa hiyo nikabidi sasa nimwambie sawa, tena inanisumbuaga sana, kuna wakati nikikaa waga inanisemesha, kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama utaweza kuitoa. Akasema hilo ni swala dogo. Kwa hiyo mzee akatengeneza dawa zake, akasema wewe utakuwa unalala huku na utakaa huku mpaka utakapotimiza. Utakapotimia nikikwambia sasa haya, nenda kafanye shughuli zako, ndo utaenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Mimi
Utakaa hapo kwa muda gani ama kwa muda ambao hausojulikana?
hakuniambia kwamba ni kwa muda gani, ila aliniambia kwamba mpaka litakapotimia jambo lako.
Sawa sawa.
Nami kwa sababu nina shida ya kutimia jambo nikaona haina tatizo. Basi nikaa siku ya kwanza tukafanya masuala ya kutolewa mizimu. Kweli tulitolewa mizimu kwa sababu yule mzee lile eneo ambalo waliokuwepo ni eneo la milima, alafu hiyo milima hapo walipo hii juu ya mlima, alafu yeye sasa ukitazama kwa upande wa chini huku kuna makaburi ambayo ni eneo kubwa, yani wanakijiji wamekuwa wanawazika pale watu wao ambao wamefariki.
Kwa amekaa karibu na makaburi, ndipo ambapo anaishi.
Kwa hiyo yeye makazi yake ameweka karibu na makaburi. Umeona? Kwa hiyo sasa
Mm. Amejitenga na makazi ya watu ya kawaida.
amejitenga na watu wa kawaida. Na unapofika kwake eneo lake, yani lenyewe jinsi lilivyo, liko juu ya mlima, lakini lina miti ambayo ni mirefu sana. Miti ambayo yani ilinishangaza sana, ni miti aina gani ambayo inaota juu ya mlima afu ni mirefu sana. Yani ni mirefu, mirefu. Kwa hiyo yeye ni kama amezungukwa na miti, yeye yuko katikati ya kamsitu ambao ni ya miti mirefu. Alafu upande wa nyuma wa nyumba yake ile, wa ile ofisi yake kwa chini hivi ndo kuna hayo makaburi sasa. Ukiingia ndani ya ile ofisi yake kuna vitu vingi ambavyo ameweka kwenye ukuta, vibuyu, ameweka ana vyungu vya aina tofauti tofauti ambavyo vinafinyangwa vile na udongo.
Mm.
Ana fuvu la kichwa la binadamu.
Hili kabisa hili.
Fuvu la kichwa la binadamu ameliweka nyuma ambao ya kiti chake ambacho anakaa pale ili kuwafanyia watu dawa. Kwa kweli kama una roho nyepesi si rahisi kuvumilia, lakini kwa sababu si nina shida na mimi nahitaji kufanikiwa na mimi ni mafia kwa hiyo vitu vile ni kwangu vitu vya kawaida sana.
Mm. Mm. Na we ni mafia, sio shida tu. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mimi niko tayari. Basi tukafanya swala la dawa la kutoa mizimu, nikapita. Akasema sasa tunaingia sasa kukutengeneza dawa. Tunakutengeneza dawa sasa. Ni kama nilivyokuambia kuna namna mbili za kukutengeneza dawa ili ufanikiwe.
Mm.
Namna ya kwanza itabidi twende tukakupike dawa katikati ya kijiji. Kile kijiji chao wakazi wapo niliowakuta hapo center sasa, yani twende pale tukakupike dawa, itakuwa ni mchana wa jua linalowaka.
Hapo senta sasa,
Kwa hiyo jiandae, kesho tunaenda kufanya hiyo kazi.
mbele za watu.
Kweli kesho yake ilivyofika, yeye mganga na mavazi yake tu ya kiganga kama kawaida, ila mimi aliniambia tu nibaki na nguo ya ndani, kwa nikaa na kaptula tu ya ndani. Kweli alitengeneza, yani kule masuala ya kupikwa dawa sijui kufanyeje ilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu watu wenyewe nao pia hawakuwa wanashangaa.
Nao walikuwa wanasaidia kuchochea kuni. Yaani nilikuwa nimeweka kwenye sufuria kubwa kama vile mwanzo nilivyokuambia, kwenye sufuria kubwa.
Yaani wewe ndio unaingizwa kwenye sufuria unapikwa.
Naweka kwenye sufuria, alafu nawekwa na maji. Yale maji yanachemka chini, wanachochea kuni tu yani.
Ukiwa umewekwa kwenye sufuria na hayo maji, hakuna viungo vingine vinawekwa, labda dawa zingine, ni wewe na maji tu.
Ni viungo vinawekwa. Anaweka kama mavumba ya miti. Alikuwa anaweka, nakumbuka aliweka vitu kama mizizi ya nani, sikujua ni mizizi ya namna gani, ila nilivyoiona ni mizizi ya miti alikuwa anaweka. Akawa anaweka na kuna maji fulani hivi ambayo si maji ya kawaida, lakini ni maji ambayo nafikiri, sio kama nakumbuka vizuri, ni maji ya kuoshea maiti kama sikosei. Alikuwa aliniambia hivyo kwa sababu nilimuuliza wakati tulipotoka kwenye lile tukio.
Alikwambia yeye hivyo. Unajua hivi vitu unajua unavyovizungumza hapa, yani ni kama mtu anaweza akasema labda ni ka movie fulani.
Yaani ni kitu ambacho
Unajua sio kitu cha kawaida hicho mtu, yani watu wanachochea kuni, upo kwenye sufuria alafu maji yanachemka kabisa, lakini unatoka huna hata kovu, huyo nini nini.
ya ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yaani tena wewe una relax kabisa kama unaoga maji ya baridi. Yaani hakuna shida yoyote kama uko kwenye swimming, yani unaogelea tu.
I say. Kama uko kwenye swimming labda.
Unaona? Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya baada ya kutoka pale, nilimuuliza nikaona kuna maji ambayo ulikuwa unaniwekea, yale maji yalikuwa ya namna gani? Ndio yeye akaniambia kwamba haya maji ni yale ambayo wanaoshea maiti, yale mabaki yake sasa yale. Ndio nachukua yale nilikuwa nakunyunyizia. Nikasema kweli hii taaluma kubwa. Kule nilipikwa lakini sikunyunyiziwa maji hayo ambayo nilikuwa nimeyaona pale. Nikasema basi sawa, haina shida. Kwa hiyo tukawa tumefanikisha lile jambo kwa siku hiyo. Akaniambia sasa kijana, swala linalofuata tena la pili. Sasa hili tutalifanya siku inayofuata kesho yake, ila tutalifanya usiku. Nikamwambia swala ilikuwa ni hatua kwa hatua, kila siku na dawa yake.
Ya, yani ilikuwa hatua kwa hatua, kila siku na dawa yake.
Kwa hiyo usiku wa kabla kufika lile tukio la pili, sasa usiku wake akasema inabidi sasa tufanyeje? Inabidi tufanye pandikizi la nini? La jini kwako.
Upandikizwe wewe jini.
Nipandikizwe jini. Nikasema hichi ndo ninachokitaka kwa sababu nikiwa nusu mtu nusu jini nitakuwa nafanya vizuri sana. Unaona?
Na ulikuwa na hiyo spirit kabisa, roho yani kwamba unataka uwe mafia.
Kabisa, yani nilikuwa natamani kabisa, nilikuwa natamani yani nifanye nini kama nina uwezo, yani nimuibie hata rais, yani kama nilikuwa na uwezo. Yani nilikuwa natamani kumuibia mtu yoyote yule.
Yaani ndoto zako zilikuwa ni kuwa mwizi maarufu, kuwa mwizi mkubwa.
Yani nilikuwa naupenda sana wizi, nilikuwa napenda sana wizi. Kwa hiyo wizi yani ilikuwa kama kitu ambacho kinatoka kwenye moyo, yani ni sasa nikwambie kwamba wewe unapenda chakula gani, yani unapendelea kula chakula gani. Yani ile hobby ya kitu ambacho nakipenda. Kwa mimi nilikuwa napenda sana kuiba. Nilikuwa naona wizi ndio kitu ambacho, yani ndio kitu ambacho tumeitiwa hapa duniani tufanye hivi.
Kwako wewe ndio chaguo namba moja.
Kwangu mimi nilichagua namba moja kwa sababu kipindi chote kwanza mwingine kama sasa hivi ukimuuliza kwamba wewe chaguo lako ni lipi, atakwambia labda ni kuwa na familia. Lakini mimi sikuwa natamani hata familia hata siku moja.
Kuwa mwizi mkubwa sana.
Ila mimi nilikuwa natamani tu kuwa mwizi mkubwa.
Ni ukosefu wa elimu kwa sababu hukusoma, ni uvivu wa kufanya kazi. Ni kipi hapo sasa?
Nafikiri vyote vinachangia.
Au roho tu ilikuwa nayo hiyo?
Vyote vinachangia, lakini hususan ni roho ambayo nilikuwa nayo kwa sababu kwanza milolongo yangu mingi sana ilikuwa ni ruti ruti za waganga waganga, kwa hiyo kuna vitu vingi unapandikiziwa, leo mganga huyu, kesho mganga huyu. Sasa huwezi kujua kila mtu na roho yake anapandikiza. Kwa hiyo
Ukiwa mtu wa waganga pia kuna ubinadamu fulani unakosa.
kuna ubinadamu fulani unapungua hivi kidogo.
Kwa sababu mtu anaweza akaenda kwa mganga kwa ajili ya kumzuru mwenzake. Binadamu wa kawaida sasa kwa nini uende una roho tu ya Mungu, una hofu ya Mungu, uende ukamzuru mwenzako ambaye hajakufanyia ubaya?
Ni kweli, ni kweli. Lakini unatamani kumdhuru mwenzio. Hiyo ipo.
Ni ushetani tu huo.
Hiyo ipo. Kwa hiyo zile roho za kwenda huku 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 nafikiri ndio zilikuwa labda zinaniendesha mimi pasipo kufahamu, ama elimu pia, ama vyote vinaweza vikawa vinachangia. Kwa hiyo basi nikamwambia sawa, kama kuna pandikizi halina shida, tunaweza tukafanya hata sasa hivi.
Sawa.
Akaniambia hapana, tungoje usiku, lakini kabla ya kwenda kufanya lile tukio letu lile tukio letu tutalifanya siku ya pili usiku. Kwa leo usiku baada ya kupikwa dawa mchana, usiku tutafanyaje pandikizi la jini. Kweli usiku ulipofika akaniambia sasa haya kijana, akatandika kajamvi fulani hivi kafupi hivi kadogodogo kama kamkeka fulani hivi ambacho ukikaa tu wewe mwenyewe ukinyosha miguu hivi kinakuwa kimejaa. Kwa hiyo nikaa nimekaa, akaniambia kaa, tambaliza miguu, yani nyooshe miguu ile inyoke.
Kwa hiyo baada ya kukaa nikanyoosha miguu, akanambia haya sasa vua shati. Nikavua shati, nikabaki kifua wazi. Huku chini ikawa tu nimebaki na nguo yangu ya kawaida. Basi akanambia sasa hapa tunaanza kupandikiza. Kwa hiyo nawaita wakubwa, wao ndio watakaofanya hiyo kazi ya kufanyaje, ya kukupandikiza. Sasa unaposikia kwamba anawaita wakubwa, manake yeye anatumika kuwa anafanya ile shughuli, lakini kuna watu ambao wanamuendesha ndani yake. Kwa hiyo akaimba imba nyimbo zake, akaimba imba nyimbo zake, nikaona anachukua lile fuvu ambalo lilikuelekeza la binadamu, nikaona analitemea temea mate, anafanya hivi, anafanya hivi, anaimba hivi, alivyoimba hivyo imba, mwisho wa siku naona akaanza kubadilika.
Ambao ni majini sasa.
Yaani yeye mwenyewe sa mganga ana, yani ile lafuzi ambayo alikuwa anazungumza mwanzo, nikaona kabisa hapa amechange.
Yeye mganga.
Kajua kabisa kwa sababu na mimi nilipitia ile kazi, nikaona tayari wakubwa washakuja. Kwa hiyo kweli wakubwa walivyokuja, akaanza shughuli yake, akachukua wembe akanichanja chale mbili hapa kwenye chembe hapa ya kifua changu, akachanja pale chacha. Alivyochanja tayari akachukua kama majivu hivi ambayo ni meusi, akayatemea mate, afu akachukua akayapaka kwenye kidole gumba, afu akanipaka hapa kwenye chembe hapa. Alivyopaka, then alivyomaliza akachukua usinga wake akanipiga kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto huku kwenye kinani hapa,
Hichi hapo. Kigimbi sijui ni kinini hichi.
kigimbi ya hichi kitonge, kila mtu anatamka anavyoweza.
Kitonge wengine wanasema.
Kwa hiyo alivyonipiga hapa, akanipiga tena, akanipiga tena, afu akanichukua akanipaka dawa. Alivyonipaka dawa, alivyotupaka dawa pap, akachana na wembe pap, pakachanika hapa kidogo, kuchanika hapa kidogo, damu ilivyotoka tu, akachukua tena yale masizi, afu akachukua na kama kiilizi fulani hivi kidogodogo, akavichangana vyote kwa pamoja, akavifunga hapa.
Kwenye hapo sehemu alipokuchana.
Ehe, akavitumbukiza afu akavifunga. Kwa hiyo pakawa kama
Endelea.
pana.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo.
Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.